You cannot compare Raila Amolo Odinga with Rigathi Gachagua. Kwa sababu gani? Rigathi Gachagua has been impeached right now. Lakini last week akiwa Inooro FM, ukimsikiza akiongea Inooro FM huko kwao, yeye anasema ya kwamba oh, zile position zenu zile nilipigania zile za ma PS 15 sasa hivi ndio Raila ndiye atapewa. Mwanzo nataka kuinform kabla sijaenda kwa mada, ndugu yangu wa Munyoro, nimekusikia unasema ya kwamba Raila Amolo Odinga kila mahali akiingia huwa hapaendi vizuri. Ningekwambia ya kwamba angalia zile vitu zenye Raila Amolo Odinga alifanya wakiwa na Kibaki kama prime minister, zile maendeleo walileta. Hiyo ni jambo la kwanza. Ya pili, angalia wakati alikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta, zile mradi wakati wa handshake, zile mradi zilifanyika. Hiyo ndio kutuambia ya kwamba ABCD ilifanyika wakati Raila alishikana wale watu. Na pia hivi sasa hivi ungeangalia kuanzia tangu washikane na Ruto, angalia ni nini kinaendelea Kenya sasa hivi. Nafikiri hizo miaka za nyuma ya Ruto na Gachagua ilikuwa ni kama tulipoteza. Tangu Ruto ashikane na broad based government, ndio sasa hivi kidogo tunaona kama kuna maendeleo, kuna kazi inafanyika katika nchi yetu. Nafikiri muliona juzi mulipiga kelele ya kwamba kuhusu ID, lakini Raila alivyoshikana na Ruto, ile mambo ya kulipa ID iliondolewa. Iliondolewa. Haya. Lakini alimuadvise ya kwamba hii ambayo uliambiwa na Rigathi Gachagua, ondoa hii. Rigathi ndiye alimwambia Ruto ya kwamba waweke pesa kwa ID. Lakini Raila akamuadvise ya kwamba hii uliambiwa na Riggy G ondoa, ha? Na Ruto akaondoa. Jambo la pili nataka niseme hivi, katika uteuzi ambaye tuliona juzi, Mwanzo nataka nishukuru Raila Amolo Odinga kwa sababu Raila ameonyesha sura ya Kenya, na hiyo ni ukweli. Mgala muue, haki yake mpe. You cannot compare Raila Amolo Odinga with Rigathi Gachagua. Kwa sababu gani? Rigathi Gachagua has been impeached right now, lakini last week akiwa Inooro FM, ukimsikiza akiongea Inooro FM huko kwao, yeye anasema ya kwamba oh, zile position zenu zile nilipigania zile za ma PS 15 sasa hivi ndio Raila ndiye atapewa. Yaani yeye ako nje lakini bado anaongea ukabila. Anasahau ya kwamba sasa hivi anataka kuonyesha sura ya Kenya. Alafu huyo ndio mtu kesho atakuja hapa Mombasa, mnataka tumsikize. Akienda kule mlima, yeye anaongea tu ya kwamba oh, zile zetu, zile zilikuwa zetu. Lakini Raila alipopata hizo nafasi ya PS, umeona mpaka kuna Mgiriama hapa, kijana mdogo sasa hivi, the youngest PS, Jacob Fikirini, anaitwa nani? Hey, Jacob Fikirini, the youngest PS right now, anatoka Ugiriamani hapa. Eh? Haya, ukija ukiangalia mpaka amegawa kila mahali. Eh? That is the kind of leaders we want in this country. Eh? That is the kind, lakini sio Rigathi Gachagua akipea kwamba yeye anaangalia tu mlima, mlima, mlima. Kwa hivyo hakuna siku tutakubali ukabila katika hii nchi. Asante sana Mr. Speaker.
Mimi nimesimama hapa na huwa nawaambia kila siku, mimi naitwa Bwana Lawi. Mtu asiwahi kucheza na Ruto. Ruto ameshika serikali vizuri, tena serikali inaendelea vizuri. Na Raila Amolo Odinga Onyalego, mtu asicheze na yeye. Mtu anasema Raila akiingia mahali unaharibika, inaharibika wapi? Kumbukeni 2007 vile Kenya ilikuwa inawaka moto. Na Ruto alisemaje? Raila lazima hii kitu ichukue, tumenyang'anywa. Raila piga mkono chini. Raila akasema hapana, tuache hii kitu tuwe na ushirikiano. Kibaki na Raila wakashikana. Nchi iliendelea ama haikuendelea? Na kama si Raila kuweka mkono chini, vingekuwaje? Jamani, tukisimama tunasema siasa, tusemeni siasa na ukweli. Jaramogi Oginga Odinga, wakati Jomo Kenyatta alifungwa, Odinga alisema hakuna uhuru mpaka Kenyatta atoke. Kuna mwenzetu amesema hapa, iliandikwa wapi? Iko kwa historia mpaka saa hii iko. Enda kwa vitabu na utapata. Not yet Uhuru. Angalia vitabu inaitwa Not Yet Uhuru, utapata hiyo chapter. Asante.
Raila being together na Ruto. What I support ni Raila kumsaidia Ruto Kurun the government. Kwa sababu shida ya Ruto, Ruto alipata uongozi lakini hakuwa na leaders ama hakuwa na watu ambao wana ujuzi wa kuendesha serikali. So as per now what we are seeing, bado serikali ya Ruto haijaanza kazi, ndio wanapangana saa hii. So we are hoping hapo mbele tutaona, maybe tutaona matumaini cause wale wamepelekwa pale saa hii wanajua ni nini wameenda kufanya. Na mimi nataka niseme hivi, mimi kuna kitu kimoja nimesikia Mbadi akisema, anasema kwanza we are being overrepresented. Mimi ningekuwa na uwezo, kama wananchi wangekuwa na uwezo, tungerudi katika ule uongozi wa zamani, tuwe kama na hata kama ni counties zipunguzwe, hao watu wanaitwa ma MCA, MCAs wapunguzwe, na ndio tuendelee vizuri, sababu ile kitu amesema, hata kama tutakuwa tunasanya ushuru. Nataka niendelee nikisema hivi, hatuwezi ajiriwa katika hizi nafasi za MCAs na wabunge na nini. Tukitaka kuajiriwa, serikali ijenge industries, hiyo ndio inaweza ajiri watu, sio mambo ya MCA. Sasa MCA hapa, MCA moja ana represent watu wangapi? Ukitengeneza industry moja inaweza sustain watu wangapi? So kuna njia nyingi ambazo tunaweza tumia kuajiri Wakenya. Unaona saa hii industries zinafukuzwa, na kama si kufukuzwa zinatoka nje, na hiyo ndio ina cost Wakenya zaidi, sababu saa hii industry moja tu ikitoka, more than 1,000 people wanakosa kazi. So mimi naomba hivi, kama inawezekana, hii Kenya saa hii, ile kitu Treasury mini CS wa Treasury amesema kama tunaweza punguza kama hizi counties ile burden yenye tuko nayo, sababu tunaweza kuwa tunasanya ushuru zaidi, lakini ile burden tuko nayo ni zaidi yetu. So my wish kwa wale ambao wanachaguliwa wanaingia kwa serikali saa hii ni wafanyie wananchi kazi, ndio watuonyeshe kwamba wale waliowekwa walikuwa ni marafiki, hawakuwa wafanyikazi. Hiyo ndio yangu kwa saa hii.